Ndugu madereva na washiriki, kwa kipekee naomba kuwapongeza viongozi wa Chama cha Madereva wa Serikali kwa kuandaa kongamano hili la pili lenye kauli mbiu dereva wa serikali bila ajali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia ninawapongeza sana viongozi wa chama hiki kwa ubunifu huu wa kuandaa makongamano. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama tulivyokueleza na kama ilivyosema kwenye risala, chama hiki cha madereva wa serikali kimetimiza miaka 10, kwa maana kilianzishwa mwaka 2013 lakini kilipata usajili rasmi mwaka 2015. Hapo ndipo tunaanza kuhesabu uhalali wa kuwepo kwa chama. Kwa hiyo ni miaka 8 toka kimesajiliwa na hili ni kongamano la pili. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kuahidi wewe, Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu, kwamba kongamano hili kuanzia sasa na miaka inayokuja tutalifanya liwe la kipekee sana. Madereva wa serikali bila ajali. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nipongeze uongozi wa chama hiki, mwenyekiti pamoja na katibu mkuu. Nimeona utimamu wenu, na sisi tuwahakikishie Wizara ya Ujenzi tutashirikiana pamoja nanyi kuhakikisha tunatumia jukwaa hili kuzungumza pamoja na kuendelea kutatua changamoto za madereva wa serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kongamano hili Wizara inatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, anayesisitiza serikali kuzingatia maoni ya watumishi wa kila kada ili kuhakikisha kwamba utendaji kazi unaleta tija na ufanisi kwa kuzingatia dhana ya mazingira wezeshi serikalini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Ujenzi ndiyo msimamizi mkuu wa kada ya madereva kama tunavyosimamia miundombinu ya barabara, madaraja, mitambo, vivuko na majengo ya serikali. Serikali kupitia Ofisi ya Rais Utumishi hivi karibuni iliridhia utekelezaji wa miundo mipya ya kada ya madereva ambayo kimsingi imeanza kutekelezwa rasmi tarehe 1 Juni mwaka huu wa 2023. Miundo hiyo inayosimamiwa na Wizara ya Ujenzi ina maboresho matatu kama ilivyosemwa kwenye risala. Boresho la kwanza, kuboreshwa kwa ngazi za miundo ya madereva. Miundo ya zamani ilikwamisha sana kada hii kupandishwa vyeo na madaraja. Boresho la pili, miundo ya sasa imeondoa kikwazo au kigezo cha kuhitaji sifa ya cheti cha majaribio ya ufundi alimaarufu kama trade test. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, boresho lingine ni kubadilisha masharti ya madereva ya kazi toka masharti ya kawaida kwa maana ya operational service kuwa masharti ya kudumu na malipo ya uzeeni kwa maana ya permanent and pensionable. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Ujenzi kwa niaba ya madereva wa serikali tunaomba utufikishie shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia serikali kufanya maboresho haya. Kama unavyojionea, kwa kweli imeleta ari na morali kubwa kwa madereva. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mafanikio haya ni hatua muhimu sana kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, katika kusimamia maendeleo ya utumishi wa umma hususan kada ya madereva. Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kutoa wito kwa waajiri wote kuhakikisha kuwa Madereva wote ambao hawajapewa barua za kuthibitishwa kazini au kubadilishiwa masharti yao kwa rejea mabadiliko au maboresho niliyoeleza hapo juu, wafanyiwe hivyo mapema. Hii ni sambamba na maelekezo yaliyotolewa na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kupitia miongozo na nyaraka mbalimbali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninalisema hili kwa kujiamini kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu uko pamoja nasi, na hii ni ishara kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, jambo hili la stahiki za madereva serikali inalipa uzito mkubwa, na ndio maana uko hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukushukuru tena. Ndugu madereva na washiriki, napenda kuwajulisha kuwa wizara kwa kushirikiana na taasisi zingine za utumishi wa umma imejipanga kuhakikisha Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT kinaendelea kutoa mafunzo bora ya madereva na maafisa usafirishaji. Vile vile, wizara kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali itaendelea kushughulikia kikamilifu changamoto zinazowakabili madereva wa serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, natambua kuwa umuhimu wa watendaji wa serikali kupata mafunzo wakiwa kazini. Hivyo basi, niwapongeze tena viongozi wa chama cha madereva kwa kufanikisha kufanyika kwa kongamano hili la pili. Napenda kusisitiza kwamba Wizara ya Ujenzi itaendelea kushirikiana na chama chenu katika makongamano mtakayokuwa mnayaandaa huko mbeleni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika risala ya Katibu Mkuu pia limetajwa swala la magari ya serikali yanapopelekwa TEMESA kuwa na gharama kubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mara tu baada ya Mheshimiwa Rais kuniteua na kunileta Wizara ya Ujenzi, baada ya kutembelea TEMESA, hata mimi nilikuta changamoto hii ya gharama kubwa, wadau kutulalamikia, lakini pia lalamiko la vipuri feki. Kwanza nilipotembelea baadhi ya karakana za TEMESA nikakuta mfumo wa kupokea vipuri na kuvitoa store ni wa zamani, na wakati sasa hivi kuna teknolojia ya barcode, kipuri kikiingia una clock in kinajulikana kimeingia tarehe ngapi, saa ngapi na kimepokelewa na nani, lakini hivyo hivyo wakati wa kutoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeunda kamati ya kuchambua changamoto ambazo ziko chini ya TEMESA, likiwemo swala la wakati mwingine unaweza ukakuta TEMESA ina kipuri original kabisa, lakini kwa sababu ya mifumo ambayo haitumii teknolojia, anaweza akawepo fundi ambaye si mwaminifu na gereji iko mtaa wa pili, akachukua kipuri cha TEMESA ambacho ni original akaenda akakibadilisha na kile cha fake kikafungwa kwenye gari. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaenda kubadilisha hali hii. Sambamba na hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimekuta TEMESA na Toyota wanapishana kama Tom and Jerry. Nikawaita Toyota na kuwauliza kwa nini magari mengi ya serikali tunayachukua kupitia mikononi mwenu, kwa nini hamshirikiani na TEMESA? Toyota wakasema tumekuwa tukiwatafuta miaka yote, hawataki kukaa na sisi mezani. Nimewalazimisha wakae mezani na katibu mkuu nimemwelekeza kusimamia timu hii. Kwa hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali kupitia Wizara ya Ujenzi tunakaa na Toyota kubainisha namna ambavyo tunaweza tukawa na PPP ya kuendesha karakana zote za TEMESA ndani ya nchi yetu mikoa yote, na kwa kutumia teknolojia ya kisasa kama tunayoiona tunapopeleka magari ya serikali pale Toyota.